Nilikuwa najaribu kuwaza hapa, ikitokea mtu anakuuliza nini cha kufanya unapokutana na picha za ngono? Nini cha kufanya? Yako mambo kama matatu manne hivi ambayo ni muhimu kuyafahamu, ambayo inabidi uyafanye unapokutana na picha za ngono, hasa video hizi za ngono. Kwa sababu kwanza nataka ufahamu kitu kimoja kwamba katika karne hii, katika muda huu tunaoendelea nao, ni kwamba picha hizo zitaongezeka sana na zitagusa makundi makubwa mawili. Kundi la kwanza litakuwa ni kundi niseme ni la kwanza au ni la pili. Kundi la kwanza litakuwa ni kundi la viongozi wa dini, kundi la kwanza, lakini inawezekana pia likawa la pili. Lakini kundi la pili au la kwanza litakuwa ni wanasiasa. Na hasa inapokaribia wakati wa uchaguzi, utakuta vitu hivyo vinatokea sana, na makusudi makubwa ni kushusha heshima ya mtu fulani, awe ni kiongozi wa dini au awe ni mwanasiasa, ni kushusha heshima, na panakuwa na ajenda fulani. Na vitu hivyo vinafanyika na vitafanyika kwa sababu kuna watu ambao wana chuki na mtu fulani. Kwa hiyo tutarajie sana kwamba tunapoelekea kwenye uchaguzi huko, wakati mwingine inaweza ikakushangaza sana ukakuta mtu mkubwa kabisa amechafuliwa kwa jinsi hiyo. Sasa hii lazima tuwe tayari, kwa sababu ndiko inakoelekea. Wanasiasa, viongozi wa dini au watu fulani mashuhuri, watu maarufu fulani. Wanaweza wasiwe ni wanasiasa, ikawa tu ni watu maarufu, watu mashuhuri, na kwa hiyo inafanyika ili kwamba kumchafua yule mtu na yule mtu atoke katika mioyo ya watu, katika mioyo ya wanajamii. Wanataka kumtoa, na wanaomtoa ni watu ambao wanamchukia wakiwa na ajenda fulani. Sasa nini cha kufanya? Ghafla bin vu mnashangaa kwenye simu yako picha limeingia, alafu nalifungua. Katika hali ya kufungua unakuta ni mtu unayemfahamu au ni mtu mashuhuri fulani au ni kiongozi wa dini au ni mwanasiasa fulani. Unakuta kuna picha hiyo ya mambo ya ngono. Nini cha kufanya? Number one, ambacho unatakiwa ujue, ambacho inabidi ujiandae sasa, nakupa kinga. Jambo la kwanza ni lazima kwanza utulie. Lazima ukatae kujisumbua. Unasikia ninaposema? Lazima utulie. Umeona na unashangaa. Unasikia unashangaa. So lazima ukatae kujisumbua. Umekwisha kuona na ni mtu mashuhuri, ni mwanasiasa, kiongozi wa dini, anaweza kawa ni shehe, anaweza kawa pengine ni padri, mchungaji, mtume, nabii, askofu, mwinjilisti na kadhalika. Mtu fulani hivi unaweza kia, anaweza kawa ni kama nilivyosema, mtu maarufu, mwanasiasa mkubwa, mbunge, anaweza kawa wakati mwingine mgombea wa urais, unasikia, au mtu anagombea nafasi fulani. Na kwa hiyo wale wanaomchukia wanajaribu kucheza, na kwa sasa hivi kwa teknolojia ambayo ipo ni kwamba inawezekana na wakaweza wakamchafua. Wanaweza kamweka katikati, anza kuwa ni mwanasiasa, wakamuweka katikati ya wanawake au wakamweka katikati ya wanaume, vyovyote vile. Wakati wa zile kampeni kule Marekani, picha nyingi zilitoka nyingi sana kumchafua huyu ambaye leo ni rais. Yaani zilitoka sana. Uzuri ni kwamba wale watu kule wengi wao ufahamu wao uko vizuri. Kwa hiyo haikufanya chochote kwa sababu wana uwezo wa kufikiria. Unaweza wakafikiria jambo. Nasema hivyo kwa makusudi ili uweze kujiandaa, kwa sababu vitu vinakwenda kutokea. Vinakwenda kutokea. Na hasa sana wakati ambapo tunakaribia au tuko katika kipindi cha mambo ya uchaguzi. Kwa hiyo unatulia kwanza. Usisumbuke, usijisumbue. Utulie ukijua ya kwamba lolote laweza kutokea. Inawezekana kabisa picha ile ni ya ukweli au si ya ukweli. Kwa hiyo kila ambacho unafanya, Unatulia. That's number one. Number two, katika hali yako ya kutulia, chagua kuwa katikati. Umesikia ninavyosema? Uwe katikati. Maana yake nini? Uwe katikati ya kwamba ni kweli au si kweli. Hapo katikati. Hapo katikati. Unakuwa katikati hapo. Na hii inajaribu kukusaidia ili kwamba dhamiri yako, nafsi yako isichafuke. Kwa sababu unaweza ukalalia upande mmoja alafu ukaanza kuropoka, ukaanza kusambaza na vurugu za kila aina, utajichafua nafsi yako. Alafu kesho kesho kutwa ikajulikana kwamba haikuwa kweli. Unasikia? Sasa utajikuta utang'ang'ana na msimamo wako kwa sababu ulishatangaza, ukaongea sana huko. Na kwa hiyo sasa utang'ang'ana na msimamo wako, yani hauko tayari tena kubadilika. Kwa hiyo katika akili yako, fikra zako, kaa katikati. Umetulia, umekaa katikati. Jambo la tatu. Jambo la tatu, ukishafikia hapo, then wajulishe watu wa vyombo vya dola. Jambo la tatu. Polisi wako mkoani pale au wilayani, kama una namba yake ya simu mpigie au mpelekee message. Mwambie mkuu, kuna jambo hili. Kuna hii picha inatembea hii ya ngono ya Padri Mangoshingoshi. Padri Mangoshingoshi anaonekana kwenye, unamjulisha kama ni katika wilaya, katika mkoa, wewe mwenyewe unafahamu. Kama una ya IGP kule unampelekea message. Unaweza ukashangaa anakuambia tumeshaipata hiyo. Kwa hiyo ifute huko. Na kwa hiyo unaifuta. Unasikia ninachozungumza? Kwa hiyo number 3, wajulishe watu wa vyombo vya dola. Wape taarifa. Kama hawajaipata, waulize, niwatumie, waandikie message iwe ushahidi kwako. Kwa sababu unaweza kukutana na polisi mwingine kesho kesho kutwa akakugeuzia kibao. Tuambizane ukweli. Akasema fulani ndio aliyekuwa kwanza kusambaza, alinitumiaga na mimi. Kwa hiyo unamwandikia message kwamba nikutumie. Anakuambia nitumie, ndipo anamtumia. Alafu message hii unaitunza kwa sababu ya kukusaidia mbele safari. Dunia imeharibika. Unisikilize. Mbona mnanisikiliza? Mnisikilizage? Kwa hiyo umekwisha fikisha taarifa kwenye kituo cha polisi, unaifuta ile message, ile picha unalifuta lile. Usisambaze picha za jinsi hiyo. Kwa sababu kwanza kimaadili umekosea, lakini zaidi sana Mwenyezi Mungu kule anapokuangalia anakuona na wewe unashiriki katika kitu ambacho hakifai. Kwa hiyo unafuta ile, unatulizana. Jambo linalofuatia baada ya hapo, unafumba kinywa chako. Hiyo tunafanya kwa sababu unatunza nafsi yako. Unafumba kinywa. Acha ushabiki. Jambo la mwisho ambalo inabidi ufanye, subiria matokeo kutoka kwenye vyombo vya dola. Wao ndio watasema kwa bwana, ile picha ya ngono iliyokuwa inatembea ni ya ukweli, na kama ni ya ukweli watakwenda kuchukua hatua. Kama si ya kweli, then watakwambia kwamba tunafuatilia yule wa kwanza kuisambaza. Watajua wenyewe jinsi ya kufanya, na wewe utakuwa salama katika nafsi yako, dhamiri yako itakuwa imetulia. Hata Mwenyezi Mungu anapokuangalia, Mwenyezi Mungu anakuangalia nafsi yako naona iko vizuri. Lakini kukimbilia kusambaza, mara umetumia fulani, mara umetumia fulani. Jamani, tuwe tunasambaza vitu vya faida. Inapokuwa vitu vya faida ndivyo unavyosambaza. Nimezungumza kitu gani? Mambo kama sita nimezungumza. Yakumbuke hayo, yafanyie kazi hayo, jamii yetu itakaa vizuri. Naitwa Mzee Fumbua Macho, kazi yangu ndo kama hivyo, kufumbua watu macho kwenye kona mbalimbali ili Watanzania tukae vizuri. Usio unajichafua nafsi yako mambo ya kijinga jinga. Subiria wakubwa, wataalamu wa mambo ya makompyuta watueleze, watakueleza, watatueleza, watatutangazia. Na kama hawatasema tutawakumbusha, watuambie ukweli ili mambo yakae vizuri katika nchi yetu. Basi unaweza ukaniandikia barua pepe, yani pepere, unanipeperushia. Pepere yangu inaitwa fumbuamacholeo@gmail.com. Bye bye.